Yes, ni wasaa mwingine tena katika TV yako pendwa, hapa naizungumzia Ga Power TV, na moja kwa moja nakuletea nyepesi nyepesi za kimichezo, maana kombe la dunia linaendelea huko nchini Katari. Bwana, shirikisho la mpira duniani hapa naizungumzia FIFA imeunda utaratibu zitakazotumika viwanjani wakati wa michuano ya kombe la dunia mwaka 2022. Taratibu hizo zimeonekana kuwa ngumu kuliko miaka ya nyuma. Bwana, moja ya sharti ni kwamba mashabiki wametakiwa kuvaa vizuri na kujistiri haswa maeneo ya nyeti ya mili yao. Pia wameaswa kuwa michoro ya mwilini, yani tattoo, hazitakiwi kuonekana, maana ile sio nguo. Swala lingine ni kwamba mtu yoyote atakiwi kuingia kutazama mechi akiwa amelewa. Yani kilevi cha aina yoyote, madawa kulevya, iwe pombe, ni kosa kisheria. Chupa, vikombe, makopo ama vitu vyovyote vinaweza kurushwa na kumuumiza mtu haviruhusiwi viwanjani. Pia vyakula vya aina zozote haviruhusiwi. Masharti yanazidi kuwa magumu kweli kweli. Lakini sasa kule South Africa kwa Madiba tulishuhudia vuvuzela ikipata momentum sana. Vuvuzela ikapata umaarufu duniani kote, lakini sasa vuvuzela zimepigwa marufuku na vitu vingine kama maputo havitoruhusiwa katika mechi za kombe la dunia. Taratibu hizi zinatakiwa kufuatwa katika mechi zote 64 zitakazochezwa huko nchini Qatar. Bwana, una nafasi ya kutoa maoni kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, Twitter, ambapo akaunti zote zinatumia jina moja tu la Ga Power TV. Bwana, mimi naitwa John Justin John Aleti. See you next time.